Far as that is concerned.
Vilevile alisisitiza msimamo wake wa awali kuwa wote watakaosahihisha mtihani huo watapokea chanjo ya COVID-19. Halikadhalika, jitihada za serikali kurahisisha usafiri kwa wanafunzi wa nyumbani baada ya mtihani kukamilika wiki kesho.
The government of the Republic of Kenya, headed by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, has made adequate arrangements for all our children to travel smoothly. These are the commanders of the... You can see the policemen are here with me. They are the ones who will make sure that the children are given safe passage, just like when teachers were coming to mark the primary school exams. In terms of the security of teachers that are going to mark the examination, the government of the Republic of Kenya has decided that we shall vaccinate as many of those that is possible, depending on the availability of the vaccines. But we shall start transporting them anytime next week because this process is going to go on.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Na tukisalia katika masuala hayo ya elimu ni kwamba sherehe za matokeo ya KCPE mwaka 2020 ziliingia siku ya pili, huku watahiniwa, wazazi na walimu wakiendelea kusherehekea matokeo kutoka kaunti mbalimbali.
Ilikuwa ni nyimbo na furaha katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya wakazi kusherekea matokeo ya Lee Kibet, mwanawe mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo. Kibet alikuwa mwanafunzi katika shule ya kimataifa ya Kitengela ambako alijizolea alama 419 na kuwa miongoni mwa wanafunzi bora nchini. Akizungumza wakati wa sherehe hiyo, Kibet alisema alikuwa na furaha kwa matokeo hayo.
I want to be an IT engineer. I want to go to Alliance Boys High School.
Katika kaunti ya Machakos, Giovanni Wanjama Mwangi kutoka shule ya Alibad alipata alama 426 na kuibuka mwanafunzi wa kwanza katika kaunti hiyo. Mwangi alisema kuwa angependa kuwa mtaalamu wa kusaidia tiba ya saratani.
All my hard work and believing in God has finally paid off. I can remember the days that I used to wake up. My teachers were always there with me. Join a good university and take on a course on oncology, that is the treatment of cancer.
Katika kaunti ya Isiolo, sherehe na furaha zilitanda katika shule ya msingi ya St. Mary's Loreto ambako Ashiki Kasmir alipata alama 416 na kuwa mshindi. Ebuya Ewoi, mamake Kasmir, alitokwa na machozi ya furaha.
Very happy to hear that I've attained those marks. So I never thought I'd be the first one in Isiolo County.
Na nimekuwa na ndoto kubwa sana kwake kwa sababu hajawahi ni let down kama mama toka akiwa shule.
Na katika kaunti ya Murang'a, Stacy Njoki kutoka shule ya msingi ya Emmanuel alipata alama 421 na kuwa mwanafunzi bora katika kaunti hiyo. Njoki ana azma ya kuwa jaji mkuu.
Na nashukuru Mungu kwa alama hizo. Siri ilikuwa tu kumngoja Bwana kwa sababu ndiye alikuwa usaidizi wetu, kwa sababu hata ukiangalia shule yenyewe ni ya kanisa. Kwa hivyo maombi kwa wingi, kuyafuata yale walimu wetu wanatuambia.
Kwingineko, Brown Baya Msazu kutoka kaunti ya Kilifi, shule ya Elite Shariani, alijizolea alama 426 na kuibuka mshindi katika mkoa wa Pwani.
I wish to do architecture because it rhymes with what I like doing, which is art and drawing. And I would also like to tell the people from Coast that this time we did it. We got good grades, and next time I also hope that we can do the same because we are shown that we are also able to get good marks.
Huku nchi ikiendelea kusherehekea matokeo ya KCPE, watahiniwa wamesema kuwa bidii yao ndiyo imewapa matokeo bora licha ya athari za janga la corona. Patronila Goren, TV47.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakufahamisha taarifa zaidi. Ganda nasi.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444# utunukiwe credo double double.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Welcome to Nairobi Christian Center Bahati. We are an Assemblies of God church under Reverend Fred Gitahi as a senior pastor. We are located at Bahati, Makadara area in Nairobi. We run a virtual church service with online services every Sunday at 8:30 a.m. and 11:30 a.m., as well as the children's services from 10 a.m., teens and youth services every Saturday at 11 a.m. and 2 p.m. respectively. You can follow us on Facebook and Instagram at Nairobi Christian Center Bahati, and on YouTube Nairobi Christian Center. Be blessed.
On the next episode of The Cook Off Show with Alex Karani.
Welcome to my show. This is the cooking show where we just eat.
Come slowly. Enyewe walisema ukweli. Enyewe wanawake wanakuwaga na maneno mingi. Sasa umeanza busi, umeanza kisho ya busi. Kwani yule busi de busi de yule busi de?
You ready?
Wait a minute. Mimi mliniambia nikuja nichemshe kichwa busi alafu mnanipatia hizi vitu gumu gumu na kwangu kitu ya maana nafanyaga ni nini?
Shika hapa. Shika hapa.
Unadhani nitaweza kumultitask?
Siwe sinasikianga mademu multitask.
He, mimi sio mademu, mimi ni chifika.
It's a very Hiyo ni chita kweli?
Ni kama gathungururu ya.
From a distance.
I don't. Please, where? We were acting. Wacha mimi niendelea kukula. Wacha endelea kunini.
We endelea tu kukula, mimi nishamaliza.
Yeye endelea kuongea. Mimi unajua kukula ndio ilikuwa imenileta. Niliwaambia welcome to my shop where we just eat. Cooking is none of my business.
People to see farming as a possibility and not as impossibility. You don't concentrate your energy, your efforts into one section of the farm. We enrich our soil so that we can produce more healthy crops.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kukufahamisha. Katika kaunti ya Kiambu, wanafunzi kutoka Thika waliendelea kusherehekea matokeo yao haswa katika shule zilizoibuka kidedea. Taswira kama hiyo ikishuhudiwa kaunti ya Busia, anavyoarifu Weru Mwangi.
Wanafunzi kutoka shule za Thika zilizoandikisha matokeo ya kufana kwenye mtihani wa KCPE zimeendelea kusherehekea matokeo yao. Shule ya Glorious Fountain Academy mtaani Landres ikiibuka bora zaidi eneo la Thika na alama ya wastani ya 388 na mwanafunzi wake wa kwanza akiwa na alama 418, wa pili akizoa alama 414. Wanafunzi wakisema hawakutarajia matokeo hayo.
I am the top candidate and I scored 418 marks in KCPE exam, and I thank God. I feel very happy and joyous. I didn't even expect to get 418, and it's a miracle for me.
I scored 414 marks in the recent KCPE, and I'm grateful to the Lord for giving me these marks. I'm also grateful to the teachers for helping us with everything we needed for achieving these good marks.
Eneo la Makongeni, shule ya Stepping Stone ikitoa mwanafunzi bora kaunti ya Kiambu na alama 427, wa pili akizoa alama 403 na shule hii kuandikisha alama ya wastani ya 364.
And I got 427 and I'm feeling happy about my marks. I would like to thank my parents, teachers and my friends, all those who supported me through this journey.
I thank my parents during the corona period. They helped me a lot, and also the teachers when we came back to school. Yeah. I won't forget God because Yeah, he has helped me overcome many challenges through.
Na katika kaunti ya Busia, sherehe za matokeo bora ya KCPE ziliendelea vilevile licha ya changamoto ya virusi vya korona. Kaunti hiyo ya mpakani ikiwasherehekea wanafunzi wake bora Vorin Mukasa aliyepata alama 419 na Metrin Nasimiyu aliyekuwa wa pili na alama 414.
Got 414 marks and I want to be a doctor in future and I want to help those who are in need.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Wero Mwangi.
Na mtazamaji, furaha iliyoje! Tukiendelea na matokeo hayo ya KCPE ni kwamba huku jumla ya wanafunzi 2675 wakiufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka jana, wito umetolewa kwa wizara na serikali kuwapa nafasi wanafunzi wote waliopata alama 300 na zaidi kujiunga na shule za kitaifa ili kuwafikia malengo yao baada ya kudhihirisha uwezo wao licha ya changamoto za kimaumbile. Mwanahabari wetu kutoka maeneo ya Bungoma, Mike Kagongo, anaarifu.
Licha ya kukosa karo ya kumsomesha mwanawe Gibson Kibet Ndiema, Mama Evelyn Cheborion kutoka Mlima Elgon hakufa moyo, ila alitumia chochote alichokuwa nacho kuhakikisha mwanawe mwenye ulemavu wa kutembea anapata elimu ya kufana.
Naomba serikali ama yeyote yule anisaidie kwa upande wa school fees.
Hakuwa na pesa, lakini walimu wa shule ya msingi ya Nalondo CBM ya wanafunzi wenye changamoto za maumbile walikubali kuchukua mboga kama karo na mwanafunzi huyo akasalia shuleni, matunda yake yakiwa kujizolea alama 411 na kuibuka nafasi ya tatu kote nchini.
Sikuwa najiweza, na wakaa hata wamekubali nilete mboga aina ya cabbage na aina ya sukuma, na nikawa nimefaulisha upande wa school fees.
Gibson hakuzaliwa akiwa mlemavu, ila maisha yake yalibadilika mwaka 2013, jambo ambalo halingezuia kufanikisha ndoto yake ya kuwa mwalimu kutokana na kazi mufti wanayofanya walimu katika shule hii.
Mwaka wa 2013 kuna kitu ilifanyika, lakini sikuelewa ni nini. Nikapelekwa hospitali, lakini mwishowe nikaishia tu nikiwa hivi.
Mkurugenzi na mwanzilishi wa shule hii Jonte Kadelimaye kwa upande wake akisema licha ya uwepo wa changamoto mbalimbali walishirikiana kama shule na kuzoa alama bora zaidi tangu kuanzishwa kwa shule hii.
We had 32 candidates and out of 32 we had 17 disabled children. We have made this school an inclusive school.
Hata hivyo, mbunge maalum David Ole Sankok akizungumza hii leo ameitaka serikali kuhakikisha wanafunzi wote walemavu waliojizolea alama 300 na zaidi wamesajiliwa katika shule za kitaifa.
Kama kuna wale ambao walipata alama ya 300, hao wachukuliwe ni kama wale wengine ambao wamepata alama 400 na wapatiwe national school.
Kwingineko, katika shule ya msingi ya Chwele, mwanafunzi wa kwanza Calvin Adams Katasi alijizolea alama 407.
Throughout the corona season, seemed that we could not get such marks, but it's God's will and we really thank him.
Through ups and downs during the COVID-19 time, they have always supported me and encouraged me.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Sasa tubadilishe dira, tuangazie taarifa ya Baraka. Mama wa watoto 7 katika kaunti ndogo ya Loima, kaunti ya Turkana, Bi Arot Sugwar ni mwingi wa furaha kufuatia hatua ya kujifungua watoto 4 kwa mpigo katika hospitali ya Kalemnyang. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Ni katika hospitali ya Mtakatifu Bridget Kalemnyang, zaidi ya kilomita 150 kutoka mjini Lodwar hadi katika eneo bunge la Loima, ambapo moshi mweupe wa matumaini umefuka kumfuta kijasho chembamba cha joto kali ya Turkana, mama wa watoto 7 aliyejaliwa kujifungua tena watoto 4 na kujumuisha wanawe kuwa 11.
Alakara bena kingarakini Akuj robo ngitunga lu tokona luku. Ayakar nabo sek nabo ngitunga luche saba lakini.
Nashukuru Mungu kunipa watoto hawa. Niko na wengine saba na sina namna ya kuwasaidia. Nachoma makaa, kushona mikeka, mkoma na hivyo ndio vile nabahatisha maisha.
Kulingana na afisa wa kliniki aliyemhudumia Bi Sugwar, wameshangazwa na tukio hilo kwani vipimo vya awali viliashiria mama huyo angejifungua pacha.
We were expecting twins from the history and physical exam. But after delivery, we received 4 babies. The mother was even shocked. Us as staff, we were shocked because we have never done such a delivery in our facility. We are still a small facility, but we usually do twins. But today, 4 babies, 4 boys. They scored well. All of them was okay. Examination for the mother was okay.
Kauli hiyo imetiliwa uzito na msimamizi wa afya kaunti hiyo ndogo ya Loima, Peter Lomurkai.
The mother and the children are all alive and in good health. And as a county government, as a Department of Health, we are here to offer all the necessary support in terms of medical care and the nutritional aspect.
Afisa wa afya katika kaunti ya Turkana, Augustine Lokwang, amesema hatua ya mama huyo kusaka matibabu katika hospitali za umma kulichangia yeye kujifungua salama na kuwataka kina mama wajawazito kuhimili hilo kila mara ili kujihakikishia usalama wao na wanao.
I want to congratulate the mother, one, for having constantly been going to the clinics and seeking prenatal care. It means that our people have been well sensitized in regards to risks and challenges that come with maternal health care.
Jamii ya Turkana ni jamii mojawapo iliyokumbatia tamaduni na hivyo akina mama wajawazito hupiga kisogo gangaganga za matabibu na kugeukia juhudi za wakunga. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana.
Nam, shukran sana Boniface Barasa. Mtazamaji, taarifa hizi zitolee maoni yako kwenye 22047. Ingia pale Facebook TV47 Kenya, tuko live, yani mubashara, uzidi kuwasiliana nasi. Ingia kwenye Twitter TV47KE, na nikiangalia kwenye Facebook live anasema Kosgei Yator nikiwa Majengo Kanamai 003 watching. Mwingine hapa anaitwa Enos Omondi anasema tuned in TV47 News at 7 p.m. from CBD. Asante. Reverend Harrison K Kosgei anasema tazama nikiwa Lessos, Nandi County, kudos kwa taarifa tendeti. Asante. Mwingine hapa anaitwa Morris Linyonyi anasema Honorable CS good work. Asante. Ibrahim Miheso anasema Mukuru Ruben watching. Mwingine anaitwa Steve Ngene watching from Kijabe. Papito Walter vile vile anatazama. Amos Wamoka anatazama. John T John T, Eunice Adhiambo, Griffith Mbalami pia wanatazama. Mtazamaji, zidi kutuma, nitakuwa nasoma kadri tunavyozidi kusonga mbele. Kwa sasa tuchukue mapumziko, tuingie madukani, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi. Ganda nasi.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444# utunukiwe credo double double.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Welcome to Nairobi Christian Center Bahati. We are an Assemblies of God church under Reverend Fred Gitahi as a senior pastor. We are located at Bahati, Makadara area in Nairobi. We run a virtual church service with online services every Sunday at 8:30 a.m. and 11:30 a.m., as well as the children's services from 10 a.m., teens and youth services every Saturday at 11 a.m. and 2 p.m. respectively. You can follow us on Facebook and Instagram at Nairobi Christian Center Bahati and on YouTube Nairobi Christian Center. Be blessed.
On the next episode of The Cook Off Show with Alex Karani.
Welcome to my show. This is the cooking show where we just eat.
Come slowly. Enyewe walisema ukweli. Enyewe wanawake wanakuwaga na maneno mingi. Sasa umeanza busi, umeanza kisho ya busi. Kwani yule busi de busi de yule busi de?
You ready?
Wait a minute. Mimi mliniambia nikuja nichemshe kichwa busi alafu mnanipatia hizi vitu gumu gumu na kwangu kitu ya maana nafanyaga ni nini?
Shika hapa. Shika hapa.
Unadhani nitaweza kumotaz?
Ah, siwe sinasikia mademu multitask.
Mimi sio mademu.
It's a very Hiyo ni chita kweli?
Ni kama gathungururu.
From a distance.
I don't. Please, where? We were acting. Wacha mimi niendelea kukula. Wacha endelea kunini.
Wewe endelea tu kukula, mimi nishamaliza.
Endelea kuongea. Mimi unajua kukula ndio ilikuwa imenileta. Niliwaambia welcome to my shop where we just eat. Cooking is none of my business.
People to see farming as a possibility and not as impossibility. You don't concentrate your energy, your efforts into one section of the farm. We enrich our soil so that we can produce more healthy crops which are naturally good for the people.
Kilimo Diaries, every Sunday when the clock hits 7:30 p.m. Next episode of Coffee with Mbuvi.
Ladies and gentlemen, today I have that singer, inspiring man, man of God, Sifa Favor. Karibu man.
Karibu.
Mambo.
Asante sana. But I'll be honest with you, I bought my first land when I was 13, half an acre.
How much was a half an hectare at that time?
Half an acre. Nilipigwa until the joints were not moving. Even the legs were not moving. Even the head, tiki tiki. I think niko na alama.
Most embarrassing moment when you're performing on stage.
Catch this story every Sunday at 8 p.m.
On the next episode, we head to Kayole and speak to Nancy about animal feed.
There is this slogan inafinyilia biashara sana. Customer is always right.
Is always right.
My God.
On The Grind, Monday, 7:30 p.m.
Miaka 20 safari ilianza ya kutuunganisha kama Wakenya.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kukufahamisha. Baada ya saa 5 ya kile kilichoonekana kama mapambano zaidi kuliko mchakato wa kike, Philip Murgor alifika mbele ya tume ya JSC kuhojiwa. Kulingana na Murgor, yeye ndiye jaji mkuu wa 15 katika historia ya Kenya. Grace Josephine alifuatilia na sasa anatuarifu.
Usaili wa jaji mkuu uliingia siku ya tano Ijumaa. Philip Murgor akafika mbele ya tume ya huduma za mahakama ama JSC akimezea mate nafasi ya jaji mkuu. Wiki moja iliyopita, Murgor alitaka kuondolewa kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kutoka jopo la uajiri wa JSC. Murgor alikuwa ahojiwe mnamo Alhamisi, lakini jibu la JSC juu ya hatima ya Mwilu lilichelewesha mahojiano yake. JSC ikitetea uwepo wa kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu. Wakati wa mahojiano ya leo kulishuhudiwa vuta ni kuvute kati ya Murgor na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu, Murgor akidinda kujibu baadhi ya maswali ya makamishna.
I'm sorry, madam. Your question is not specific enough for me to answer it. Maybe I should put it this way.
Have you interacted with the 2019-2023?
I have it here.
Good.
But what I would like to say is this. I don't fault anything that you have done so far. The wheel has already been invented.
No, no, no.
So my job as I come in, if I, as you know, as you say, if God wills it, is to make sure it works.
Jaji wa mahakama kuu David Majanja alimpa Murgor wakati mgumu akirejelea matukio ya awali aliyohusika kwayo, Murgor akionekana kujitetea.
I told you I was still a young boy. So you were swept up in that. And from your own words, this was a very pivotal part in your experience, isn't it? So you were swept up in all this maneno of the coup, students rioting or whatever. But it was in that melee of the coup, isn't it?
Just make your question, please.
No, no, no. I am putting to you facts.
I mean, You are saying things, and some of which are I don't recall, some of which may not be true, but I would prefer you get to the question.
No, no, no. So if they are not true, you tell me they are not true, because I wasn't there.
Okay. We were not, it wasn't rioting.
It wasn't rioting.
Yes, certainly.
So what were you accused of?
Of taking part in a demonstration.
Taking part in the demonstration. And this demonstration was in relation to what?
The coup.
Kufikia sasa wagombea watano wakiwemo Patricia Mbote, Martha Koome, Saidi Chitembwe na David Marete wamepitia mbele ya tume ya JSC wakiwa na matumaini ya kuwa jaji mkuu. Zoezi hilo lilianza Jumatatu na linalenga kumteua atakayechukua nafasi ya David Maraga ambaye alistaafu mapema mwaka huu. Jaji mkuu atakuwa wa 15 wa Kenya tangu uhuru wa nchi na watatu tangu kuundwa kwa katiba ya mwaka wa 2010. Grace Josephine, Runinga ya TV47.
Kwingineko, hali ya usalama katika kaunti ya Baringo inaendelea kudorora wakati visa vya uvamizi kutoka kwa wahalifu wanaojihami na silaha hatari vinaendelea kuongezeka. Visa vya hivi punde ni cha kuamkia usiku wa leo ambapo afisa wa KDF aliuawa na majangili waliojihami kwa bunduki na kuvamia kambi mbalimbali za maafisa wa vikosi vya usalama. Lekishon Laban na kina cha taarifa hiyo.
Huku hali ya usalama katika kaunti ya Baringo ikizidi kudorora, afisa mmoja wa KDF ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo kufuatia shambulio la wahalifu lililotukia katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo. Wahalifu hao wanaripotiwa kujigawanya katika makundi yaliyovamia kwa mpigo kambi mbalimbali za maafisa wa kudumisha usalama zikiwemo kambi za KDF, GSU, RDU na KFS. Hali ya taharuki sasa imetanda kufuatia shambulio hilo lililodumu kwa saa kadhaa na linajiri wiki mbili tu baada ya shambulio jingine kama hilo kutokea ambapo mwanamume mwenye umri wa miaka 60 aliripotiwa kuuawa huku mama na mwanawe wakipata Majeraha ya risasi. Hali hii mbaya ya usalama imeendelea kuzua hofu kwa wakazi wa Baringo, ikikumbuka kwamba mnamo mwaka 2016 shambulio kama hilo lilisababisha kuuawa kwa watu 11 licha ya mazungumzo ya amani kufanyika katika eneo hilo la Mukutani. Na mwamko mpya huu wa kiuhalifu wiki hii tena, ambapo wahalifu waliojihami kwa bunduki walivamia eneo hili la Mukutani na kutoweka na mifugo kadhaa, licha ya mshirikisho wa usalama eneo la Bonde la Ufa kutoa onyo kali na kutangaza amri ya kutotoka nje kwenye kaunti za Baringo, Laikipia na Turkana unazidisha hofu.
Mambo ya road blocks tunaziregesha kuanzia leo tukitoka hapa, kwa road blocks zote zinawekwa pale. Kwa hivyo movement into that area itakuwa restricted, ndio ilikuwa mwanzoni.
Usalama wa Baringo unaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa wakazi wa eneo la Baringo, huku mikakati ya vyombo vya usalama inayowekwa ikibakia na maswali mengi ya iwapo ni lini wenyeji watapata lepe la usingizi kwa kupata usalama. Lekishon Laban, TV47.
Na mtazamaji, tuangazie masuala ya afya. Wizara ya Afya katika kaunti ya Meru imejipata na wakati mgumu kuelezea kuhusiana na masuala kadhaa ikiwemo utumizi mbaya wa pesa za korona. Maafisa wa idara ya afya wakihojiwa na kamati ya hesabu za umma na uwekezaji katika bunge la kaunti ya Meru, ilibainika baadhi ya hospitali katika kaunti hiyo hazikuwa na chakula cha wagonjwa. Ripota wetu John Javar Kiania anaarifu.
Wizara ya Afya katika kaunti ya Meru imejipata na wakati mgumu kuelezea kamati ya hesabu na uwekezaji katika bunge la kaunti ya Meru kuhusu matumizi ya fedha za uboreshaji wa hospitali. Hii ni baada ya kamati hiyo kugundua hali duni ya huduma za afya, hasa ukosefu wa dawa za matibabu na chakula kwa wagonjwa wanaolazwa licha ya kutozwa. Wakimhoji waziri wa afya katika kaunti ya Meru Misheck Mutuma, kamati imetaka ufafanuzi kuhusu madai kwamba kaunti ya Meru ilitumia vibaya pesa za korona, kueleza hatua zilizochukuliwa na idara ya afya kurekebisha uhaba wa chakula hospitalini.
Lakini pia ikawa kuna changamoto katika upande wa finances katika department ya health, kwa sababu ndio huwa inapata pesa zile nyingi kutoka kwa national coffers, kwa sababu katika budget yetu ya around 10 billion, zaidi ya 3 billion zinaenda kwa upande wa health. Lakini pia katika zile 3 billion zile nyingi zinaenda kwa kulipa mishahara na mambo kama yale mengine. Kunacho chache kidogo kwa upande wa development. So natarajia pia wakati budget inaongezeka mwaka huu tunaenda wa financial year kwamba pesa zile nyingi ziweze kwenda upande wa health. Kwa hivyo kusema ya kwamba mara mambo tumeelezwa kama tumeadopt yote leo ama hapana ni jambo ngumu, kwa sababu lazima pia kamati yenyewe pia iketi iweze kuangalia mambo yale yote, ipatiane ile inaitwa recommendations. The last time they got food was in August last year. Yes. What might have occasioned this?
Akijitetea, waziri wa afya amebaini kuwa hakuna afisa wake katika idara ya afya anatia saini akaunti hiyo ya FIF na kwamba inasimamiwa na idara ya fedha.
So this money, Chairman, belongs to that particular facility. It is the facility committee which meets. They have a kind of a budget which they forward to us. After forwarding to us, we now forward to the Department of Finance so that now they can be allowed to use their money. From there now, the Department of Finance is the one which takes over.
Afisa mkuu wa huduma za matibabu katika kaunti ya Meru, Dr. James Kremi, ametaja hospitali ya Miathene kama moja ya hospitali zilizokosa chakula mwezi Agosti mwaka jana.
The issue of Miathene is a very delicate one for us because you then would ask, why was it the only one which was not supplied with food? Because the other facilities were being supplied with food. And these are issues to do with suppliers. Suppliers are different.
John Javakiania nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Meru.
Na mtazamaji, tukiendelea mbele, huku Wakenya wakiendelea kukabiliana na makali ya virusi vya korona, wakazi wa maeneo ya Tana Delta na Ziwa Victoria wanakabiliwa na majanga mawili zaidi ya baa la njaa na mafuriko. Hayo ni baada ya shirika la Red Cross kutangaza kuwa zaidi ya Wakenya milioni 1.4 wanakabiliwa na baa la njaa kote nchini, huku wengine 60,000 wakikabiliwa na janga la mafuriko, hususan maeneo ya Ziwa Victoria na Tana Delta.
Katika kikao na wanahabari, katibu mkuu wa shirika la Red Cross Daktari Asha Mohamed kadhalika amefichua kuwa zaidi ya watoto 400,000 kati ya umri wa miezi 6 na 59 wanaugua utapiamlo kutokana na ukosefu wa chakula.
An assessment by the Kenya Food Security Steering Group conducted in February 2021 puts the number of people at risk at over 1.4 million people. These people, unless urgent intervention is done, are facing a food crisis, which is an increase of 93% compared to the preceding long rain season, and are in need of urgent life-saving support. The same assessment also shows that over 400,000 children aged between 6 to 59 months are acutely malnourished and in need of treatment and nutritional support.
Kaunti zilizoathirika zaidi na ukame zinajumuisha Turkana, Marsabit, Mandera, Baringo, Isiolo, Kilifi, Garissa, Wajir na Tana River.
This comes against a backdrop of less than average short rains, that is the October, November, December 2020, thus resulting in an evolving drought condition in these counties. What this means is that we could be dealing with two natural disasters that essentially should be mutually exclusive, drought in one region and flooding in the other.
Kuhusiana na hali ya mafuriko, wakazi wa maeneo ya Tana Delta na Ziwa Victoria wameathirika pakubwa.
Specifically Nyando sub-county, Budalangi areas, areas along rivers Nzoia and Yala, and some parts of Migori and Homa Bay counties. To note is that of the 11,000 households that were displaced in that area in 2019 short rains, at least 1,180 families are still in displacement camps. This is due to a combined effect of the heavy rains in 2019 and 2020 and the Lake Victoria backflow that submerged several villages.
Shirika hilo linahitaji shilingi zaidi ya milioni 800 kuweza kukabiliana na hali hiyo. Nikiripotia TV47, inaitwa Daniel Masiza.
Na tukisonga mbele, baada ya vijana wengi kupoteza kazi zao na kuhamia vijijini kutoka mijini, wamekuwa wakijihusisha na shughuli muhimu na haswa katika kutunza mazingira ambayo yamebadilishwa pakubwa na hali ya anga. Vijana hao walioungana na wanakijiji wa Magutuni Mara, kaunti ya Tharaka Nithi, waliukwea mlima Kiera na kupanda miti 200,000 iliyofadhiliwa na Chuo Kikuu cha Chuka, kama anavyotuarifu ripota wetu Kimotho Karano.
Wanakijiji wa Magutuni, kaunti ndogo ya Mara, Tharaka Nithi, walishirikiana katika upanzi wa miti zaidi ya 200,000 katika msitu wa Kiera na ambao umekuwa ukikumbwa na mikasa ya moto karibu kila msimu wa kiangazi.
Siku hii ya leo tumejitolea kuja kupanda miti kwa mlima yetu. Hiyo miti itatusaidia sana haswa vile kulikuwa na changamoto ya moto hapo.
Na watu wamejitolea kweli, tumekuja kufurahia kwa sababu ya vile watu wametokea asubuhi, na si ati kuna kitu wanapewa, lakini ni wenyewe kujitolea wenyewe wenyewe.
Vijana wengi ambao wamehamia vijijini kutoka mijini kufuatia hali ngumu ya maisha iliyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 hawakuchoka kupanda na kushuka mlima huu wa Kiera, wakibeba na kupanda miti ambayo ilifadhiliwa na Chuo Kikuu cha Chuka kufuatia ombi la wanakijiji.
Pia kukinyesha pia tunapata kazi. So hiyo kazi pia hadi tunafurahia juu kukinyesha, yani tunataka miti kwa wingi.
Council ya University na Senate ilipanga ya kwamba itapatia nchi hii yetu kuanza kwa kaunti hii yetu kitu kile kinaitwa kupanda miti.
Msimamizi wa misitu katika kaunti ya Tharaka Nithi, Jeremiah Kirimi, alisema kama wananchi watachukua majukumu ya kutunza miti hiyo, basi Magutuni itakuwa ni sehemu itakayotegemewa na wakulima katika siku za usoni.
Sisi tuna welcome anybody mwenye ako na support kama ile mnaona sasa leo Chuka University wametuletea, akuja tusaidiane tupande miti.
Naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Chuka Profesa Erastus Joka aliahidi kuwa chuo cha Chuka kitazingatia umuhimu wa mazingira kwa kupanda miti milioni 7 kabla mwaka huu kuisha.
Ni hapa kwa huu mlima tunataka kupanda miti 200,000 Mwaka huu kwa wakati huu wa mvua, na tunaamini ya kwamba hiyo itawezekana.
Wananchi watakaopatikana wakikata miti kutoka msitu huu watachukuliwa hatua ya kisheria. Nikiripotia TV47 kutoka mtaa wa Magutuni ulioko katika kaunti dogo ya Mara, kaunti ya Tharaka Nithi, jina langu ni Kimotho Karanu.
Na sasa tuelekee kule magharibi, na ni kwamba watu wawili wameuawa na mwingine kuachwa na majeraha mabaya katika visa viwili tofauti eneo bunge la Mumias Magharibi na eneo bunge la Matungu kufuatia mzozo wa ardhi. Violet Auma na taarifa zaidi.
Sina imani na huyo mtu. Kwa neema na fadhili zako Jehova.
Katika kisa cha kwanza, mshukiwa mwenye umri wa miaka 38 kutoka kijiji cha Emachingwi, Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, anadaiwa kumuua mamaye wa kambo kwa kumdunga kisu huku akimwacha babaye na majeraha mabaya kufuatia mzozo wa ardhi usiku wa kuamkia leo.
Alianza kwanza na mzee, akamuongelesha kidogo, kisha akaingia kwa nyumba wakati mvua ilikuwa inaanza kunyesha, kukuja ikaanza kunyesha. Akaanzana na huyo mzee, pia alimjeruhi, akamdunga kisu kwa mbavu, kwa mdomo, kwa kifua. Ndio mama alitoka kuja kuamua, akamalizana na huyo mama.
Mzee nimeenda, alikuwa amemdunga kwa mdomo, mkono, kwa kifua huku, tena kwa kifua huku. Ni visu visu tu, alikuwa anashughulika na kifua sana, kudunga dunga, si mahali pengine. Hata madhe pia alidungwa kifua. Sasa kisu yenye naona iliumiza madhe, alidungwa kifua side ya nini, ya moyo iko, ikatokezea huku nyuma.
Kufika nilipata mke mwenza amelala hapa, huyu akiwa Mama Rispa Makoha na Boba amelala hapa chini, ameshaenda. Na mtu wa pikipiki saa hiyo nikakutana naye ameshaweka mzee Wilson Makoha anaelekea hospitali. Na mzee alikuwa anatoa damu mingi kwa mapua, kwa mdomo, hakuongea neno lote.
Inaarifiwa kuwa Makokha hakuridhishwa jinsi babaye alikuwa amegawa kipande chake cha ardhi kwa wanawe na alitekeleza unyama huo baada ya babaye kupuuzilia mbali madai yake.
Kila mara ana complain kwa hiyo kipande yenye alipewa haimtoshi, anataka asongeze. Haya, na mzee naye ameshapea kila mtu haki yake. Haya, mzee akipata pesa kidogo, huyo anamfuata lazima ampatie na nguvu. Saa zingine anakuja hata na panga amnyang'anye.
Hii shamba yote mzee alishatupea, kila mtu ameridhika, ni yeye tu ndio anasumbua.
Jamaa na familia sasa wanaitaka serikali kumchukulia hatua mshukiwa aliyetoweka baada ya kutekeleza unyama huo, huku babake akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Bukaya.
Kijana ni mbaya, hata mimi mwenyewe alishawahi kunikata, na ni watu wengi sana, hata ndugu zangu wakubwa hao ametaka kuwakata mara mingi.
Mkuu wa polisi mjini Mumias Paul Korir amethibitisha kisa hicho huku akisema kuwa mshukiwa amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Imanga kabla ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mumias mapema leo. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya St Mary's Mumias ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Katika kisa cha pili, jamaa mwenye umri wa miaka 37.